Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2022, hatimaye rufaa ya warufani watatu Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu na Daniel Mbula ambayo imepewa namba 129 mwaka 2021 imeanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Upande wa warufani wakiongozwa na wakili Majura Magafu mbele ya mahakama alimweleza jaji kwamba atajielekeza kwenye ground namba 8 huku akitaja kifungu cha sheria namba 312 cha Procedure Criminal Act, akieleza kwamba ili hakimu atoe hukumu yake anapaswa kufuata mchanganuo wa ushahidi unaoletwa mbele yake. Akaeleza kwamba katika shauri ambalo leo hii warufani wao wamekata rufaa, hakimu hakufanya uchambuzi wa kina juu ya ushahidi ambao ulipelekwa mbele yake, na akadai kwamba kama hakimu angefanya uchambuzi wa kina juu ya ushahidi uliopelekwa mbele yake, basi angefahamu mambo makubwa mawili. La kwanza, angefahamu kwamba hati ya mashtaka ambayo ilitumika yeye kutoa hukumu ilikuwa ni hati batili. Lakini pili, akadai kwamba kama hakimu angefanya uchambuzi wa kina juu ya ushahidi ulioletwa mahakamani hapo, basi angefahamu pia kwamba ushahidi uliotolewa mahakamani hapo ulikuwa hauendani na hati ya mashtaka, na hivyo ilitakiwa hati ya mashtaka ibadilishwe ama walioshtakiwa kwa hati hiyo ya mashtaka basi waachiwe huru. Wakili Magafu akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba kama hakimu angefanya uchambuzi vizuri, angefahamu kwamba kwenye hati ya mashtaka kulikuwa kuna shida, ukianzia kwenye majina ya mrufani namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya na mrufani namba 3 ambaye ni Daniel Mbula. Akaeleza kwamba tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, wakati upande wa jamhuri ukiwa unafunga mashtaka yao, ndipo walipokuja kugundua kwamba kuna shida ya kukosea kwa jina la mrufani namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Na akaeleza pia kwamba mrufani namba 3 ambaye ni Daniel Mbula bado jina lake lina makosa na bado linaonekana hivyo hivyo kwenye hati ya mashtaka, kitu ambacho anadai kwamba hakimu angefanya uchambuzi makini angeweza kufahamu hilo, na hivyo hati hiyo ya mashtaka ingekuwa ni batili kwa kuanzia tu kwenye hayo majina ambayo yamekosewa. Lakini pia wakili huyu akaeleza kwamba kuna shida ya jina la mtaa ambapo tukio hilo limetokea. Akaeleza kwamba mashahidi wengi waliofika mahakamani hapo walieleza kwamba tukio hilo lilitokea maeneo ya Bondeni jijini Arusha, wakati kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba tukio hilo lilitokea maeneo ya Soko Kuu, huku akieleza kwamba shahidi namba 11 baada ya upande wa jamhuri kuona kwamba wamekosea wakamleta kwa ajili ya kurekebisha, ambaye ni Constable James, askari huyu wa polisi. Na akaeleza kwamba baada ya kufika alieleza kwamba yeye baada ya kupewa jarada linalohusiana na kesi hiyo ambayo kipindi hicho ilikuwa namba 105 mkwaju mwaka 2021, alienda kufanya uchunguzi maeneo ya Bondeni jijini Arusha, na baada ya kuhojiwa mbeleni akarekebisha, akadai kwamba alienda kufanya uchunguzi huo maeneo ya Soko Kuu Arusha, na akauliza sasa wakili huyu ambaye ni Majura Magafu kwamba which is which, je, ni Bondeni ama ni Soko Kuu? Hivyo akaeleza mahakama kwamba kulikuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana wa eneo ambalo limeelezwa kwenye charge sheet kwamba tukio hilo limefanyika na eneo ambalo mashahidi walikuja mahakamani kueleza kwamba ndilo ambalo tukio hilo limetokea, na kueleza kwamba mashahidi hao walimwachia kazi mheshimiwa hakimu wa kuamua kwamba je, ni Bondeni ama ni Soko Kuu ama ni eneo moja ambalo tukio hilo lilipotendeka. Majura Magafu akaeleza pia kwamba kwenye hukumu na charge sheet ambayo ilikuwa inaeleza hichi ambacho kinakatiwa rufaa hivi sasa, hati ya mashtaka inaeleza kwamba walalamikaji walikuwa watatu, wa kwanza akiwa ni Mohamed Saadi ambaye alilalamika kwamba alichukuliwa kiasi cha fedha milioni 2,769,000, lakini mlalamikaji wa pili alitambulika kama Ramadhani Ayubu ambaye yeye alichukuliwa kiasi cha fedha 35,000 na simu ndogo, huku mlalamikaji wa tatu akielezwa kuwa ni Bakari Msangi ambaye alichukuliwa kiasi chake cha fedha 390,000. Kwa hiyo Majura Magafu akamweleza jaji mahakamani hapa kwamba katika hati ya mashtaka inaeleza hivyo, lakini mashahidi wote waliokuja mahakamani hapa akiwemo maafisa wa jeshi la polisi kwa maana ya askari, hakuna hata mmoja alieleza kwamba ukimtoa Bakari Msangi hakuna mlalamikaji yeyote ambaye mashahidi waliotoka polisi walieleza kwamba alitoa maelezo polisi, lakini hata wao wenyewe waliofika mahakamani hakuna hata mmoja alieleza kwamba aliwahi kulalamika polisi.
Kwa hiyo hati ya mashtaka inaonyesha kwamba walalamikaji ni watatu, lakini waliokuja kutoa maelezo ya kulalamika mahakamani ni mtu mmoja ambaye ni Bakari Msangi. Akaeleza kwamba hiyo inaonyesha kwamba hati ya mashtaka na ushahidi uliotolewa mahakamani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hati hiyo ya mashtaka imeshindwa kuprove kile ambacho kimeletwa mahakamani, na hivyo kama imeshindwa kuprove hati hiyo ya mashtaka kile ambacho kimeelezwa na mashahidi mahakamani ni takwa la kisheria, hati hiyo ingebadilishwa ama washtakiwa wangeachiwa huru na kuonekana hawana kosa. Wakili Magafu akaendelea pia kueleza kwamba kwenye jina ambalo linaonyesha mtaa tukio hilo limefanyika bado kulikuwa kuna utofauti, huku akieleza kwamba kuna vielelezo ambavyo vililetwa mahakamani kama TIN namba biashara ya Mohamed Saadi ambayo inaonyesha kwamba eneo ambalo tukio hilo limefanyika na ambapo TIN namba na leseni ya biashara vililetwa mahakamani hapa ni vitu viwili tofauti, huku akieleza kwamba hiyo pia inaashiria kwamba hati ya mashtaka na ushahidi uliotolewa mahakamani wakati wa kusikiliza shauri hilo ulikuwa unatofautiana. Wakili Magafu mahakamani hapa akaeleza kwamba jeshi la polisi lilijikita zaidi kwenye kutengeneza kesi kuliko kufanya uchunguzi, huku akidai kwamba hilo linadhihirika kwenye barua ambayo walituma picha ambayo wanadai kwamba walimpiga Bakari Msangi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2021 na kuituma kwenye kitengo cha kuchunguza vielelezo vya kielektroniki Forensic Bureau Dar es Salaam tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Na akadai kwamba Bakari Msangi alipokuwa mahakamani hapa hakuwahi kueleza mahali popote kwamba aliwahi kupigwa picha na picha hiyo ilitumwa kwa ajili ya uchunguzi. Wakili Magafu akamalizia kwa kusema kwamba sheria inataka kwamba zoezi la uchunguzi lifanyike na likamilike kabla kesi haijaanza kusikilizwa mahakamani. Akaeleza kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 wakati shauri hili limeanza kusikilizwa, upande wa jamhuri ulieleza kwamba ushahidi umekamilika. Akaenda mbali zaidi na kudai kwamba picha hiyo inaonekana ilitumwa kwa ajili ya uchunguzi huku kesi ikikaribia kuisha, wakati sheria inataka kwamba uchunguzi ukamilike ndipo shauri lianze kusikilizwa mahakamani, kama ambavyo upande wa jamhuri ulieleza kwamba tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwamba uchunguzi umekamilika na shauri hilo likaanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Hivyo akadai kwamba kitendo hicho ambacho kilifanywa na maafisa wa jeshi la polisi kwa barua hiyo inaeleza kwamba inaonyesha kwamba ilitumwa Forensic Bureau tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, inaonyesha kwamba uchunguzi ulikuwa unafanyika wakati shauri hilo likiwa tayari linakaribia kufika mwisho katika mahakama. Akaeleza pia kwamba jeshi la polisi lingefanya uchunguzi lingebaini kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na Bakari Msangi walikuwa wana msigano wa kisiasa baina yao, kwa kuwa Lengai Ole Sabaya alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa CCM huku Bakari Msangi akiwa ni mjumbe, walikuwa na kutofautiana huko. Lakini pia akaeleza kwamba kama jeshi la polisi lingefanya uchunguzi siku ya tukio ambayo ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, Bakari Msangi alieleza kwamba alienda eneo la tukio nje ya duka akakuta kwamba kuna watu wengi wamekusanyika pale, wakamueleza kwa lugha ya Kipare kwamba usiingie huko ndani, Lengai Ole Sabaya anapiga watu, ukiingia utakufa. Lakini yeye akajibu kwamba alipiga mlango teke na kuingia ndani. Wakati PWT ambaye aliwahi kuja kama shahidi mahakamani hapa ambaye Numan Jasin anaeleza kwamba kuanzia majira ya saa 10 hadi saa 2 usiku wakati Lengai Ole Sabaya akiwa ndani ya duka hakuruhusiwa mtu kuingia wala kutoka, na hakueleza mahali popote kama alimuona Bakari Msangi akiwa ameingia ndani. Wakati huo huo wakili huyo akaeleza kwamba Bakari Msangi alieleza kwamba alipitia mlango wa nyuma baada ya kuona mlango wa mbele umefungwa. Kama alipitia mlango wa nyuma, ilikuwaje apige teke? Kulikuwa kuna haja gani ya kufanya hivyo? Kwa hiyo akadai kwamba polisi hawakufanya uchunguzi wa kubaini hayo ambayo yeye ameeleza mahakamani hapo kwamba hakukuwa na ukweli wowote kama Bakari Msangi alitumia teke kuingia ndani, wakati alipoeleza kwamba aliingia pale ndani ambapo alimkuta Lengai Ole Sabaya na wenzake. Wakili Majura Magafu akalalamikia pia swala la utambuzi kwenye hukumu, huku akieleza kwamba sheria inazingatia vitu 13 kufanya zoezi la utambuzi kuwa halali, na akadai kwamba vitu hivyo visipozingatiwa basi zoezi hilo huonekana ni batili na utambuzi huo unaonekana pia ni batili. Akieleza kwamba baadhi ya vitu vya kuzingatia ni yule mtu anayemlalamikia mtu anaenda kumtambua, lazima aeleze kwamba wasifu wa huyo mtu kama kimo anaonekanaje kabla ya kwenda kumtambua. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatakiwa kizingatiwe anapoenda kufanyiwa utambuzi huyo mtu, lazima kuna watu wengine ambao wanarandana naye kabla ya kufanyiwa utambuzi huo. Na mwisho kabisa, mtu ambaye anasimamia gwaride hilo la utambuzi lazima aandike ripoti ambayo itaonyesha ni vigezo gani ambavyo vilitumika kumtambua huyo mtu wakati wa gwaride la utambuzi alilalamikiwa na mlalamikaji. Akadai kama vigezo hivyo havikutumika basi vinalifanya zoezi hilo kuwa batili na huo utambuzi unakuwa hautambuliki kisheria. Zoezi la utambuzi ambalo lilifanyika kwenye kesi hii kuhusiana na mrufani namba 3 ambaye ni Daniel Mbula, vigezo hivyo havikutumika na ndio maana wanalalamikia katika rufaa jambo hilo.
Wakili Majura Magafu akamalizia kwa kusema kwamba kupitia vielelezo ambavyo ameshavieleza mahakamani hapo, ikiwemo kielelezo cha leseni ya biashara pamoja na TIN namba ya biashara ambayo inaonyesha mtaa tofauti na ule ambapo kwenye hati ya mashtaka, lakini pia barua ambayo inaonyesha kwamba ilitumwa tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 Forensic Bureau, inaonyesha kwamba ushahidi wote ulikuwa ni wa kutengeneza na inaashiria kwamba kesi hiyo ilikuwa ni ya mchongo. Ikafika zamu ya wakili Moses Mauna ambaye pia aliungana na mawakili wenzake upande wa rufaa. Aliposimama katikati ya mahakama akaeleza kwamba kuna mkanganyiko mkubwa sana wa hati ya mashtaka, kuanzia yale yaliyoandikwa kwenye hati ya mashtaka na yale ambayo yalielezwa na mashahidi mahakamani hapo, huku akieleza kwamba kwenye hati ya mashtaka inaonyesha kwamba warufani hao walichukua kiasi cha fedha 2,769,000 za mlalamikaji namba 1 ambaye ni Mohamed Saadi, na eneo ambalo inaelezwa kwamba walichukua ni maeneo ya bondeni. Lakini shahidi namba 2 upande wa jamhuri katika kesi hiyo ambayo ni Numan Jasin, yeye alieleza kwamba hafahamu kiasi kamili cha fedha kilichochukuliwa, huku akieleza kwamba kuna hela zingine ambazo zilikuwepo tofauti na 2,769,000 ambazo zilikuwepo za coin dukani pale na zilichukuliwa. Akashindwa kueleza kati anahojiwa na wakili Oola kwamba ni kiasi gani cha fedha exactly kwa maana ya jumla ambacho kilichukuliwa siku ya tukio, na akadai kwamba yeye hafahamu. Wakili Mauna akaeleza pia mahakamani hapa kwamba kwenye hati ya mashtaka na hukumu inaeleza kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na warufani wenzake walichukua kiasi cha fedha 2,769,000 kwenye duka la Mohamed Saadi siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini shahidi namba 2 ambaye ni Numan Jasini alifika mahakamani hapa alieleza kwamba yeye alifahamu kwamba fedha hizo zimechukuliwa dukani pale siku ya tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Hivyo hati ya mashtaka inaongea kitu kingine na huyo shahidi akaongea kitu kingine, hivyo inaonyesha kwamba kuna maelezo tofauti na yale yaliyopo kwenye hati ya mashtaka. Akamalizia pia kwa kusema kwamba shahidi huyo huyo ambaye ni Numan Jasini pamoja na shahidi Bakari Msangi walieleza kwamba dukani pale zilichukuliwa pia EFD mashine ambazo pia kwenye hati ya mashtaka hazikuandikwa. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba hati ya mashtaka ni batili kwa sababu kilichoandikwa kwenye hati ya mashtaka hakikuelezwa na mashahidi mahakamani, na kwa tafsiri ya kisheria ikiwa hivyo, hati ya mashtaka ilipaswa kubadilishwa ama wanaoshtakiwa waonekane hawana hatia na kuachiwa. Wakili Moses Mauna akadai pia kwamba katika mashahidi ambao waliletwa na upande wa jamhuri katika shauri hilo, yupo shahidi ambaye ni askari wa jeshi la polisi ambaye ni afisa mpelelezi Gwakisa, ambaye alieleza kwamba matukio yote hayo yalikuwepo kwenye kosa moja ambalo ni wanaliita single transaction. Akaeleza kwamba tafsiri yake ni kwamba siku ya tukio tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, basi hawa warufani waliingia dukani wakamkuta Numan Jasini pale dukani, wakampiga akachukua kiasi cha fedha ambacho ni 2,769,000. Akaingia Bakari Msangi na yeye akapigwa akachukuliwa kiasi hicho cha fedha. Akaingia pia mlalamikaji wa tatu na yeye akapigwa akachukuliwa kiasi hicho cha fedha. Akadai kama ilikuwa hivyo, tafsiri yake kwamba hilo ni kosa moja, waliofanya ni watu wa moja kwa maana ya warufani, na waliofanyiwa pia ni watu wa aina moja. Kwa nini makosa hayo yakawekwa kwenye kaunti tatu tofauti tofauti kwenye hati ya mashtaka? Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanawatega kwamba wakikosa kwenye kaunti moja kukutwa na makosa, basi wakutwe kwenye kaunti ya pili ama kaunti ya tatu. Na ndio kitu kilichotokea kwamba kwenye kaunti ya kwanza na kaunti ya pili walikutwa na makosa, na akaeleza kwamba mahakamani hapa kwamba walifungwa miaka 90 ikapunguzwa kuwa 30. Kwa hiyo walihukumiwa katika kosa moja kwa adhabu ya mara mbili, na akadai kwamba warufani hao hawakutendewa haki kwa kuwa kama walihukumiwa kwa unyang'anyi wa kutumia silaha ingekuwa ni kosa moja. Kwa hiyo hati ya mashtaka kwa sababu iliainisha kwamba ni makosa matatu ni hati batili, na kwa kuwa hati ni batili kwa tafsiri ya kisheria warufani hao wanatakiwa kuachiwa na kuwa huru. Haya ni baadhi tu ya yale ambayo yamezungumzwa na mawakili upande wa warufani Majura Magafu pamoja na Moses Mauna katika kupinga hukumu ambayo ilitolewa katika kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021. Ilikuwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha dhidi ya Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula walikuwa wanashtakiwa na Jamhuri. Kesho itaendelea baada ya kesi hii leo hii kuahirishwa. Kumbuka kwamba kesi hii inasikilizwa na Jaji Sedekia Kisanya ambaye yeye anaisikiliza mfululizo kesi hii. Tukutane tena siku ya kesho. Mimi ni mwandishi msomi Korumba la Skole Baba, kwa kufuatilia Instagram kwa update na taarifa mbalimbali kwa jina hilo hilo la Korumba Le Baba, wakati Global TV ni Global Publishers. Kwa heri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea.
Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.